Naomba nirudie. Akawaambia mfano ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote, wala wasikate tamaa. Haya ni maneno ya Yesu. Alikuwa akizungumza na makutano na wanafunzi wake, lakini alikuwa anawapa mfano ambao ukiusoma katika Biblia hii Injili ya Luka, ukianzia mstari wa 2 na kuendelea, unauona mfano ambao Bwana Yesu alikuwa anawapa hawa makutano na wanafunzi. Lakini kiini cha mfano huu ni kuwafundisha au kuwaelekeza kuomba bila kukata tamaa. Kiini cha mfano huu ambao Bwana Yesu anawapa makutano na wanafunzi kilikuwa ni hiki: kuwaelekeza makutano, kuwafundisha makutano kwamba waombe bila kukata tamaa. Biblia inasema ya kwamba wanatakiwa kumwomba Mungu siku zote. Nachotamani kiingie ndani ya moyo wako kwamba swala la maombi ni la kila siku. Swala la maombi ni la kila siku. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Nisaidie kumwambia jirani yako swala la maombi ni la kila siku. Nisaidie kumwambia tena swala la kuomba ni la kila siku. Hii ni kwa mujibu wa neno la Mungu. Yesu mwenyewe anawaambia ya kwamba ninyi mnatakiwa kumuomba Mungu siku zote. Hajasema kwamba mnatakiwa kumuomba Mungu Jumapili tu, kwamba mnatakiwa kumuomba Mungu Jumatatu tu, mnatakiwa kumuomba Mungu Jumanne tu, lakini amesema ya kwamba imewapasa kumuomba Mungu siku zote, na akasema ya kwamba hamtakiwi kukata tamaa. Hebu muulize jirani yako, umekata tamaa ya kuomba? Muulize tena, umekata tamaa ya kuomba? Kwa sababu kuna watu ambao kweli walikuwa ni waombaji, walikuwa wanamuomba Mungu kila siku. Kukicha asubuhi wanamuomba Mungu, mchana wanamuomba Mungu, jioni wanamuomba Mungu, usiku wanamuomba Mungu. Lakini kadiri siku zilivyokuwa zinaendelea, wale ambao walikuwa ni waombaji leo sio waombaji tena. Kwa nini wamekata tamaa? Kwa nini wamechoka kuomba? Kwa nini hawajajibiwa au hawajapata kile walichokuwa wanakihitaji? Lakini napokueleza jambo hili, natamani ufahamu hivi ya kwamba unatakiwa kumuomba siku zote, kumuomba Mungu siku zote, wala usikate tamaa. Haijalishi umemwomba Mungu kwa miaka mingapi, lakini Biblia inatuambia tunatakiwa kumuomba Mungu siku zote. Ukisoma kielelezo hiki na mfano huu, utamwona mwanamke mjane. Huyu mwanamke mjane, kuna mtu alikuwa amemdhulumu haki yake, na kulikuwepo na hakimu ambaye alitakiwa kuamua juu ya haki iliyodhulumiwa. Biblia inasema huyu hakimu kadhi alikuwa ni dhalimu, hamchi Mungu, hajali watu, hana hofu ya Mungu. Lakini huyu mwanamke mjane, pamoja na kwamba alikuwa anajua ya kwamba mwanamke huyu hakimu huyu ni dhalimu, hajali watu, hana hofu ya Mungu, Lakini bado aliendelea kumwendea mara kwa mara. Biblia inasema hatimaye huyu hakimu akasema, huyu mwanamke mjane atanichosha kwa kunijia. Hakumpa kwa sababu ana hofu ya Mungu. Hakumpa kwa sababu anamhurumia. Alimpa kwa sababu aliendelea kumwendea mara kwa mara. Na Biblia ikasema Mungu hawezi akawa mvumilivu. Ikiwa kuna mtu anamuomba Mungu, Mungu hawezi akayanyamazia hayo maombi. Ikiwa mtu anamlilia Mungu, Mungu hawezi akanyamazia hicho kilio. Ikiwa mtu anamtafuta Mungu, Mungu hawezi akampuuzia huyo mtu. Ninachotamani ukione kwenye andiko hili ni hiki, kwamba tunatakiwa kumuomba Mungu siku zote. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Haleluya, haleluya. Tupungiane mkono namna hii. Naomba tutumie hiyo hiyo Injili ya Luka sura ile ya 21 mstari wa 36. Injili ya Luka 21 mstari wa 36. Kwenye 18 ametuambia kwamba tumuombe Mungu siku zote na kuonyesha kwamba maombi ni ya kila siku. Lakini kwenye Injili hii ya Luka 21:36 maandiko yanasema hivi.
Yeah. Neno la Mungu linasema Luka Mtakatifu 21 mstari wa 36. Basi kesheni ninyi kila wakati mkiomba ili mpate kuokoka katika haya yote yatakayotokea na kusimama mbele za Mwana wa Adamu.
Asante msomaji, asante, Mungu akubariki. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Okay. Kwenye sura hii na mstari huu anatuonyesha kwamba maombi si ya kila siku tu, lakini maombi ni ya kila wakati. Ni ya kila wakati. Kwa nini anazungumza hivi? Anasema hivi, basi kesheni ninyi kila wakati mkifanya nini? Mkiomba. Manake swala la maombi sio la kila siku tu, swala la maombi ni la kila wakati. Anajaribu kuambia ya kwamba kuna saa za uharibifu ambazo zinaiangukia dunia, kuna saa za majanga ambazo zinaiangukia dunia. Mtawezaje kupona kwenye hayo majanga? Mtawezaje kuwa salama kwenye hayo majanga? Mnatakiwa kuomba kila wakati ili muwe salama. Mnatakiwa kuomba kila wakati. Kwa hiyo swala la maombi sio la kila siku tu, swala la maombi ni la kila wakati. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Najaribu kuzungumza hili, najaribu kuzungumza hili. Swala la kuomba ni la kila wakati, ni la kila wakati, sio la kila siku tu, kwamba nimeomba asubuhi siku imepita, nimeomba mchana siku imepita, nimeomba usiku basi ndio siku imepita tena mpaka usiku. Hapana, manake swala la maombi ni la kila wakati. Upo nyumbani unaomba, unatembea barabarani unaomba, uko jikoni unapika unaomba, unafua nguo unaomba, unafanya kazi nyingine lakini unaomba. Kwa nini? Kwa sababu Yesu anawaambia ya kwamba mnatakiwa kukesha, lakini makesha anayoyazungumza, anazungumza juu ya utayari ambao upo kwenye maombi.
Amen.
Nisaidie kumtikisa jirani yako, mwambie maombi ni ya kila wakati. Wamama ambao mpo hapa, upo jikoni huku unaomba, unaombea chakula ambacho unajua kwamba mme wako atakila.
Kisiwe tu chakula cha kawaida, kiwe kimebeba na nguvu za Mungu, kiwe kimebeba na upako wa Roho Mtakatifu, kiwe kimebeba na mafuta ya Roho Mtakatifu, ili wale wanaokila kupitia hicho chakula mioyo yao igeuzwe imjue Bwana.
Amen. Amen. Yes. Mm. Amen.
Kupitia hicho chakula nia zao zigeuzwe zimjue Bwana.
Yes.
Ikiwa kuna chakula ambacho mtu anakula anaukimbia mji wake, ninakwambia kipo chakula ambacho mtu akila anatulia nyumbani. Ni namna tu ambavyo mama amejiweka.
Yes.
Ninawajua wamama wenye akili ambao wanajua ya kwamba kupitia chakula hiki watoto wangu hawataangamia, kupitia chakula hiki mume wangu hataangamia.
Mm.
Kwa nini? Kwa chakula tu. Sasa mbaya ni hii, wamama wanapika chakula wana kisilani, wanaokula chakula visilani dabo
Oh.
dabo. Kwa nini? Wamekula chakula kimeandaliwa na mwanamke mwenye likisilani ndani. Yaani anasema huyu mwanaume akija atanikoma. Sasa anayekula hicho chakula, lile neno kukoma ndo inakuwa ndani yake, wewe ndo unamkoma sasa. Kama majibu ameshajipa anayo yote, ameyapata wapi? Kwenye chakula. Wakati anakula, na ile hali ambayo wewe mwandaaji ulikuwa nayo inaingia wapi? Kwake. Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amen.
Unafua nguo ziombee. Unasema Mungu, kama uishivyo, watoto wangu wanapopita wakiwa wamevaa haya mavazi uonekane wewe. Mume wangu anapopita amevaa haya mavazi, makahaba wamkimbie, makahaba watoroke.
Yes. Mm.
Maandiko yanasemaje? Ya kwamba Elisha aligawanya ule mto kwa lile vazi, akasema na ijulikane Mungu wa Eliya anaishi.
Yes.
Maji yakagawanyika.
Mm.
Ninakwambia kupitia tu hayo mavazi ya mume wako, makahaba wakimwona wao wenyewe wanakimbia. Kwa nini?
Mm.
Yamebeba upako, yamebeba nguvu.
Mm.
Nguvu na upako vimepatikana wapi? Kwenye maombi, kwenye maombi, kwenye maombi, kwenye maombi. Vimepatikana huko
Yeah.
kwenye maombi. Sasa kwani haujasoma tu hata kwenye Biblia, rafiki yangu? Biblia inasemaje? Yule mwanamke alienda akagusa nini?
Pindo la vazi.
Akaligusa pindo. Alipoligusa akakutana na nguvu za Mungu. Alimgusa Yesu? No, pindo la vazi lililokuwa kwa Yesu. Kwa hiyo kuna namna ambavyo ukiyaombea mavazi yanabeba nguvu za Mungu. Yaani tu anayemtazama anajua, anaanza kumuona mume wako kama mchungaji, pamoja na tembea yake hiyo hiyo ya kilevilevi. Unasema
Amen.
Watu wanaanza kumuuliza, wewe umeokoka lini? Anauliza nimeokokaje? Yaani tunaona tu umebadilika. Hajabadilika, lakini lile vazi ambalo amevaa limeandaliwa na mwanamke mwombaji, limefuliwa na mwanamke alijafuliwa tu kwa maji ya kawaida.
Amen.
Wakati anafua lile vazi alikuwa anaachilia damu ya Yesu. Bahati mbaya tu ni hii, wamama wengi unafua, unakagua tu labda ukutane na makondo mumo, ukutane sijui na meza. Yaani wewe uko busy kwenye kukagua. Yaani unakagua, unatafuta mabaya. Atafutaye mabaya atayapata. Kwa kuwa una kielele cha kutafuta mabaya, na kuambia utayapata.
Amen.
Lakini mwanamke mwenye hekima hana muda wa kujishughulisha na kutafuta mabaya ya mume wake. Ana muda wa kujishughulisha na kumtakia mema na kuyatafuta mema kwenye familia yake.
Amen.
Hii inazungumza kwa nini? Kwa sababu maombi ni ya kila wakati. Unatakiwa kuwa mwombaji kila wakati, kila tu. Uko njiani unaomba. Kwani hamjawaona walevi wanatembea barabarani wanaongea peke yao? Hamjawaona? Sasa walevi wao wamelevywa na pombe. Lakini Biblia inasemaje? Kwamba mjazwe Roho Mtakatifu ndani yenu. Manake Roho Mtakatifu akiwa ndani yako na yeye anakulevya wewe, unakuwa mlevi wa Roho Mtakatifu. Unatembea tu unaomba, unaachilia damu ya Yesu.
Yes.
Uko tu kwenye biashara unaomba, unaachilia damu ya Yesu kwenye biashara.
Mm. Mm.
Upo nyumbani unaomba, yani unahakikisha kuta zote zimebeba damu ya Yesu kila wakati, kila saa.
Mm.
Ni wakati wa maombi.
Amen.
Kwa nini? Maombi ni ya lazima.
Ukienda kwenye Wakorinto wa Thesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 17, maandiko yanasema hivi: ombeni bila kukoma. Yaani vitu ambavyo kwenye maisha yako havitakiwi kustopishwa ni pamoja na maombi. Yaani vitu ambavyo kwenye maisha yako unapokuwa Mkristo, unapoitwa Mkristo, ambavyo havitakiwi kustopishwa ni pamoja na maombi. Anasema ombeni bila kukoma. Manake maombi hayatakiwi kuisha kwenye maisha ya kwako. Maombi yanatakiwa kuwa mwendelezo kwenye maisha ya kwako. Manake ni kuomba, ni kuomba, ni kuomba, ni kuomba kila wakati. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Okay. Hapa tunaenda taratibu ili tuelewane vizuri, huko hata mbeleni tukikimbia tuweze tukua vizuri, wala hata tusiwe na shida yoyote ile. Ukinielewa tu vizuri hapa, huko mbeleni itakuwa vema. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Okay? Nizungumze hivi kwamba hauwezi kuomba kwa Mungu kama ndani yako Kristo hayumo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Niseme hili, hawezi kuomba kwa Mungu, Mungu Yehova aliyeziumba mbingu na nchi, kama ndani yako wewe unayenisikiliza, jina la Yesu halimo moyoni mwako na Mungu akakusikia. Sema ya kwamba akaona maono ya waziwazi. Kwenye yale maono ya waziwazi aliyoyaona, aliambiwa maneno haya: sala zako na sadaka zako zimefika mbinguni kwa Mungu na kuwa ukumbusho mbele za Mungu. Na kwa sababu hiyo kuna vitu vinatakiwa kufanyika kwenye maisha yako. Ninaomba unisikilize vizuri, mtu wa Mungu. Kwa nini nazungumza hivi? Inawezekana kuna mtu huko hapa, lakini haujampa Yesu maisha yako, haujamruhusu Yesu akae ndani ya moyo wako. Kweli wewe sio mzinzi, hilo liko sawa kabisa, na wala usiwe mzinzi. Kweli wewe sio mlevi, hilo ni jambo zuri kabisa, na wala usiwe mlevi, wala sio mshirikina. Ni mtu ambaye unaepukana na kila aina ya mabaya, lakini hivyo vyote bado havijakukamilisha wewe, kwa sababu hata Kornelio aliepukana na rushwa, aliepukana na zinaa, aliepukana na mabaya na kila aina ya uchafu, lakini jambo moja tu lilikosekana. Kornelio hakuwa na Kristo ndani ya moyo wa kwake. Hakuwa na Yesu ndani ya moyo wa kwake. Hakuwa na Yesu. Sasa Biblia ukisoma kwenye hicho kitabu cha Matendo ya Mitume kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 12, alafu Luke ukasome kuanzia mstari wa 40 na kuendelea, utagundua kwamba moja ya vitu vilivyofanyika wakati Petro ameenda, Petro alimuhubiri Kristo kwa hao watu, alimuhubiri Kristo. Kornelio akaokoka. Kornelio akamwamini Mungu. Kornelio akampokea Kristo kwenye maisha yake. Ndipo unaposoma Biblia inasema, maandiko yanasema kwamba Petro akasema hapa kuna maji. Ni jambo gani linaloweza kuzuia watu hawa wasibatizwe? Manake wabatizwe, wabatizwe. Sasa nikusomea andiko kwamba Mungu hawezi kusikia maombi yako ikiwa wewe haujalibeba jina la Yesu ndani ya moyo wako. Yesu kama hajakaa ndani ya moyo wako, maombi yako hayawezi kusikika mbele za Bwana.
Kwenye Injili ya Yohana sura ya 14 mstari wa 13. Injili ya Yohana Mtakatifu sura ile ya 14 mstari wa 13.
Neno la Mungu linasema, Yohana Mtakatifu sura ya 14 mstari wa 13.
Ndio. Ndio.
Nanyi mkiomba lolote kwa jina langu, hilo nitalifanya, ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana. Ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana.
Bwana Yesu asifiwe. Kipengele muhimu ni ule mstari wa kwa A, kipengele A. Nanyi mkiomba lolote kwa jina, kwa jina, kwa jina langu. Maana yake kinachofanya maombi yako yakubalike mbele za Mungu, kinachofanya maombi yako yapate kibali mbele za Mungu ni jina la Yesu ambalo wewe umelibeba ndani ya moyo wako, jina la Yesu ambalo wewe umelitunza ndani ya moyo wako. Hilo ndilo linalofanya maombi yako yaweze kupata kibali mbele za Mungu. Lakini wakati mwingine maombi yako yaweze kusikilizwa, lazima jina la Yesu liwe ndani ya moyo wako.
Amen.
Kwa nini? Maandiko yanasema ya kwamba Yesu akikaa ndani yetu tuombe lolote, tuombe lolote. Manake jina la Yesu likikaa ndani ya moyo wako unaruhusiwa kuomba.
Amen.
Jambo baya ni hili ya kwamba watu wengi sana wanamuomba Mungu, lakini ndani ya mioyo yao hawana jina la Yesu, hawajambeba Yesu. Watu wengi sana wanamlilia Mungu kweli kweli, sikukatalii, unamwomba Mungu, lakini ndani ya moyo wako haujambeba Yesu. Biblia inasema ya kwamba Yesu akikaa ndani ya mioyo yetu tuombe lolote kwa Baba. Na Yesu anasema ombeni lolote kwa jina langu. Manake tunatakiwa kuomba kwa jina la Yesu. Sasa jina la Yesu linatakiwa kukaa kwenye moyo wa kwako, kwenye moyo wa kwako. Manake likiwemo jina la Yesu ndani yako, hilo ndilo linalofanya maombi ya kwako yakubalike mbele za Mungu. Sasa kama hauna Kristo ndani yako, maombi yako ni bure. Kama hauna Kristo ndani yako, kuomba kwako ni bure. Kama hauna Kristo ndani yako, Mungu hawezi akafanya chochote, kwa sababu Mungu anatenda kupitia jina la Yesu, na sio hivyo hivyo tu. Mwingine asije akasema Bwana labda ni kwa sababu ya kutamka kwa jina la Yesu, kwa jina. No, lazima jina la Yesu likae ndani yako, likae ndani ya moyo wako. Kwa nini? Kwani wana wa Skewa walifanyaje? Si walienda kuombea pepo? Wanaombea pepo, wanasema wewe tunakuamuru kwa jina la Yesu anayehubiriwa na Paulo. Kwani Paulo alikuwa anamhubiri Yesu gani? Si alikuwa anamhubiri Jehova Yesu Kristo? Lakini angalia yale mapepo yaliondoka, hayakuondoka. Kwa nini? Kwa sababu jina la Yesu halikuwa ndani yao. Hakikisha jina la Yesu linakaa ndani yako. Hakikisha moyoni mwako Kristo anakuwemo. Pamoja na ulazima wa kuomba kwamba lazima uombe, lakini kabla hujaanza kuomba hakikisha Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha ya kwako. Kabla hujaanza kufunga hakikisha kwamba Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha ya kwako.
Amen.
Bahati mbaya ni hii, Ukristo wa kisasa wa leo, Yesu wa mdomoni. He wapendwa, upendo wa mdomoni haukusaidii chochote, haukusaidii. Hakikisha Yesu yuko ndani yako, hakikisha Kristo yuko ndani yako, ili unapoomba maombi yako yapate kibali mbele za Mungu.
Amen.
Yaani wale wanaokutakiaga mabaya wasiokuwa na Mungu ndani yao, Mungu hawezi kujibu maombi yao. Kwa nini? Kwa sababu Yesu hayuko ndani yao. Hilo tu. Yesu hayuko ndani yao. Na Yesu akishakaa ndani yao atawabadilisha mitazamo yao na misimamo yao, waanze kumwelekea Mungu, na nia ya maombi hiyo itaondoka, kukuombea mabaya na kukutakia mabaya. Ingekuwa tu ni hivyo kwamba Mungu anasikiliza kila maombi yanayotoka kwenye moyo wa mtu, wengine tusingekuwepo, na inawezekana hata wewe usingekuwepo, kwa sababu kuna watu wengi ambao yani wanamlilia Mungu kwa uchungu kabisa, huyu fulani afe, aondoke, ndoa ya fulani ife, ivunjike, lakini kwa sababu tu Kristo hayuko ndani yao. Hiyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hebu nisaidie kumuuliza jirani yako, unaye Kristo moyoni? Muulize tena, unaye Yesu moyoni? Anakujibuje? Anakujibuje? Na mimi naomba niulize kwenye hii halaiki, ni nani ambaye ndani ya moyo wake hajampokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake? Wewe usione aibu, nyosha tu mkono wako mahali ulipo. Ndani ya moyo wako najua kabisa kwamba mimi kwa kweli Kristo hayuko ndani ya moyo wangu kabisa. Kweli naenda kanisani, lakini huku ndani kumpokea Yesu Kristo ni kumwamini Yesu Kristo kwamba ni Bwana na Mwokozi wa maisha ya kwangu. Kama kuna mtu haujampokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, mahali ulipo, hebu nyosha mkono wako, usione tu aibu, nyosha mkono wako. Inawezekana ulikuwa umempokea lakini ukaanguka, karudi nyuma, karudia ulevi, karudia uzinzi, lakini unahitaji kutengeneza. Hatutakuuliza kwamba, wala mimi sitakuuliza kwamba rafiki yangu ilikuwaje, ulifanya nini, uliiba, ulizini, ulizini na nani? Hatutakuuliza. Lakini kuna namna ambavyo katika kuishi kwako umempoteza Kristo. Wazazi wake Yesu si walimpoteza Yesu? Kwenye haya maisha ya Ukristo kuna kumpoteza Kristo. Ukazani unaendelea na Ukristo ukiwa na Kristo, kumbe unaendelea na Ukristo umeshamwacha Kristo. Sasa sisi tunakurejesha kwa Kristo ili urudi kwa Kristo na Kristo arudi ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Tujipigie makofi mengi mengi kama wote tuna Kristo. Okay, sasa nipige tu kama dakika 3-5 hivi, alafu tukaombe. Maombi ni nini? Maombi ni nini? Maombi ni mawasiliano kati ya mwanadamu na Mungu. Hiyo ni lugha ambayo inaeleweka. Maombi ni mawasiliano kati ya mwanadamu na Mungu. Hiyo ndiyo maana ya maombi au lugha ya maombi. Maombi ni mawasiliano kati ya mwanadamu na Mungu. Kwa hiyo namna ya mwanadamu, wewe unayenisikiliza, kuwasiliana na Mungu, unawasiliana naye kwa njia ya maombi. Ingekuwa kwenye ulimwengu huu wa damu na nyama, tungeita maombi ni kama simu. Kwa namna ile ile kwamba tunatumia simu kuwasiliana na watu walio mbali na sisi, wakati mwingine hawaonekani kwa macho ya damu na nyama. Na kwa maana ile ile kwamba tunatumia maombi kuzungumza na Mungu ambaye, au kuwasiliana na Mungu ambaye haonekani kwa macho ya damu na nyama. Hiyo ndiyo maana ya maombi. Mungu wetu ni roho. Kwenye Injili ya Yohana 4:24, Mungu ni roho. Maana yake Mungu hayupo, haonekani kwenye ulimwengu huu. Maandiko yanasema Daudi akauliza kwamba niende wapi nijiepushe na uso wa Bwana? Nikisema niende kuzimu, yupo. Nikisema niende pande za mwisho wa bahari, yupo. Nikisema nijifiche kwenye giza, huko nako yuko. Kwa kuwa giza na nuru kwake havimfichi kitu. Maana yake Mungu yupo kila eneo. Lakini namna ya kuwasiliana, kuhusiana na huyu Mungu, tunahusiana naye kwa maombi. Kwa hiyo unapoanza kuomba, fahamu kwamba unaanza kuhusiana au kuwasiliana na Mungu ambaye ni roho. Kwa hiyo maombi ni mawasiliano Kati ya mwanadamu na Mungu. Lifahamu hilo. Sasa ingekuwa kwenye ulimwengu huu wa damu na nyama, nimekwambia tungetumia kielelezo cha simu. Kwenye simu hapo utakutana na vitu vingi ambavyo vimo ndani yake humo. Kwa hiyo na maombi nayo yamebeba vitu vingi ndani yake humo, yamebeba vitu vingi ndani yake humo. Kuna simu ambazo inaweza ikawa betri low, imebakiza baa moja kidogo tu, napiga simu naanza halo, kabla hujajieleza vizuri beti imeshakata, inazima na kuzima, ngoma inazimikia hapo, mawasiliano yanakatikia hapo. Kwa hiyo na maombi ni hivyo hivyo. Kuna ambao maombi yao ni betri low, yaani betri low ndio hiyo nakutana nayo dakika mbili tu, yani mtu kweli ana maumivu, ana machungu, ana vitu vingi vya kumweleza mtu, vya kumweleza Mungu, lakini hana muda wa kuzungumza na Mungu, lakini ana muda mwingi wa kukaa na watu akawaeleza matatizo yake, akamweleza maumivu yake, akamwambia namna anavyojisikia, lakini hana muda wa kukaa kuzungumza na Mungu. Isikupe shida, huyo mtu ni betri low. Yaani inawezekana hata baa moja halipo, kuna wekundu tu kwenye hiyo simu, muda wowote nazima. Yaani ana muda wa kuzungumza na watu akawaeleza shida, matatizo magumu anayopitia, lakini hana muda wa kukaa mbele za Mungu na kuzungumza au kuwasiliana na Mungu. Hiyo ni maana ya kwanza. Maana ya pili ya maombi, maombi ni kuzungumza na Mungu au kusema na Mungu. Kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 18 mstari wa 27, maandiko yanasema, Ibrahimu akajibu akasema, nimeshika kusema na Mungu, nimeshika kuzungumza na Mungu, na mimi ni majivu tu. Hapa napozungumza ulazima wa kuomba, namaanisha kwamba yoyote yule aliyeitwa kwa jina la Kristo akakubali kuwa Mkristo, Kristo akakaa ndani ya moyo wake, ni lazima awe mwombaji, ni lazima aombe. Kwa nini? Kwa sababu maombi ni mazungumzo kati ya mtu na Mungu, kati ya mtu na Mungu. Kwa nini kwenye kisa hiki Ibrahim alikuwa anaomba kwa ajili ya Sodoma na Gomora? Wakati Sodoma inaenda kuangamizwa, Ibrahim alisimama kuomba. Kwa hiyo maombi ni mazungumzo, na kwa sababu kwenye ufahamu za mioyo ya watu wengi wanaamini maombi kama misamiati fulani hivi, Elishadai, mpasua bahari, wanaamini hivyo. Lakini nachotamani ujue ya kwamba maombi ni mazungumzo. Kama ambavyo natoka hapa unaenda kuzungumza na Mwafilombe, unaanza kumwambia Mwafilombe, Mwafilombe nimelala njaa, naomba unipe unga, Mwafilombe na shida hii. Hivyo hivyo unaweza kwenda kuzungumza na Mungu, unamwambia Mungu. Kwani kabla Biblia haijaandikwa, neno la Mungu halijakuwepo kwa namna hii. Hili neno la Mungu tunalolisoma, kuna watu ambao walivuviwa. Wao kabla hawajavuviwa hawakuwa wanaomba, walikuwa wanaomba, walikuwa wanamwomba Mungu. Kuna vitu vingi ambavyo waliomba havijaandikwa kwenye Biblia. Kwa hiyo maombi ni mazungumzo. Kama ambavyo unaweza ukazungumza na mtu yoyote, ndivyo unaweza ukaongea na Mungu kwa unyenyekevu, kwa unyenyekevu. Kwa hiyo kama unaweza kuongea, unaweza kuzungumza, alafu linapofika swala la maombi unasema kwa kweli maombi mimi siwezi. Hauwezi kuomba yeye. Wewe hauendagi kuomba hata chumvi kwa jirani, naendaga. Hauendagi kuomba hata jembe kwa jirani, naenda. Haujawahi kwenda kuomba hata fedha kwa jirani. Sasa unawezaje kumuomba jirani alafu ushindwe kumuomba Mungu? Haukaagi kwenye vikao na mazungumzo na watu hata masaa mawili, mnapiga mdomo, yani paka mate yanawatoka na mapovu hivi, mnafuta tu midomo, stori zinaendelea. Unashindwaje kukaa mbele za Mungu? Unazungumza na Mungu, unamwambia Mungu namna unavyopitia. Bahati mbaya nimezungumza, Wakristo wengi leo wana muda wa kuwaelezea watu matatizo yao kuliko kumwelezea Mungu. Mimi sikukatalii kama mchungaji, niambie, lakini niambie kwa mipaka na kwa kiasi. Kwa nini?
Unajua huruma yangu haiwezi kukusaidia chochote. Mimi tu zaidi nitakupeleka, nitasema niende nikakuombee kwa Bwana. Unaelewa? Yaani kuna watu wengi ambao nakutana nao mimi, yaani kwa namna wanavyonieleza na namna ninavyowahurumia, yaani kwamba ningekuwa na nafasi ya kufanya kitu kwao. Yaani kuna vitu nasema tu wewe potea, wewe njoo, wewe ikidhihirika, lakini na mimi lazima niende kwa Mungu. Nisaidie kumwambia jirani yako, usitie huruma kwa watu wewe. Mwambie tena, usitie huruma kwa watu wewe. Watu, huruma ya binadamu haikusaidii chochote. Haikusaidii. Yaani mchungaji wako hata kama angekuwa anakupendaje, mwisho wa siku atakuishia kukwambia hivi, tumuombe Mungu. Yaani mchungaji, nakwambia napita mahali pagumu, nilijua utanipa hata 10,000. Tumuombe Mungu. Haupati hata 10,000, tumuombe Mungu. Nilijua mchungaji utanipimia hata kilo 1 ya unga. Tumuombe Mungu ili Mungu alete huyo mwenye kilo 1 ya unga akupe. Kwa hiyo badala ya kuwaelezea watu changamoto zako na matatizo yako, waelezee kwa mipaka.
Yes.
Kwa mipaka. Alafu baada ya hapo jifungie ndani. Nampenda mwanamke mmoja anaitwa Hana. Biblia inasema akasema, no, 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 no. Nimemwambia sana mume wangu juu ya tatizo hili hajaniitikia. Nimelia sana mbele zake hajaniitikia. Akasema no, nabadilisha mahali pa kwenda kulilia. Naenda kulia mbele za Bwana, mahali ambapo Bwana atanisikiliza. Na mimi nazungumza na mtu mmoja hapa, nenda kazungumze na Mungu.
Amen. Amen.
Imetosha, umezungumza na watu, vyatosha.
Yes.
Huyo shoga yako ambaye unampa umbea wako kila mpaka unatongoza, unamwambia hii fulani mapya yaje tena eti fulani, na yeye amekutongoza eti, ambaye unamshirikisha hayo, amekusaidia nini? Alafu ukiona unatongozwa tongozwa sana, una mapepo. Usije ukaja, I'm beautiful. We beautiful wapi? Mi handsome. Mabinti wanajilengesha, una mapepo tu ya zinaa wewe, yanakusumbua. Wanajilengeshaje kwako? Yaani wewe kabisa ambaye hata buku mfukoni hauna, wanajilengeshaje kwako? Hiyo shida, hata kama una hela, wanajilengeshaje kwako? Ukiona tu hivyo, hizo ni dalili za mapepo. Unajua ukiwa na utukufu wa Mungu ndani yako, watu wanawaza mara mbili mbili. Unajua kuna ile heshima, wanakuita tu kaka fulani, kaka fulani, sio ya kigugumizi. Yaani binti anajiuliza, nimuite mshikaji, nimuite kaka, hiyo ishara mbaya hiyo. Alafu unajisifia kwamba ni handsome, anajilengeshaga. Mapepo tu hayo. Ndio, eti falsafa ya unajua falsafa za dunia nyingine za kipumbavu, eti mwanamke lazima atongozwe. Na wewe mama unakubali tu kwamba kwa hiyo ndio sheria hii bwana, unapopita unajisifia kwamba bado uko vizuri na mapepo. Mimi nakukatalia mimi. Unapopita mahali heshima ya kwako inakufuata. Inakufuata tu, unasema watu wakikuona huyu mama, watu wakikuona huyu dada, watu wakikuona huyu kaka, watu wakikuona huyu baba. Haiwezekani, yani nakukatalia.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo mpaka uwe mwombaji. Mpaka uwe tu mwombaji. Yaani mpaka uwe mwombaji, heshima na utukufu wa Mungu unakufunika. Bwana Yesu asifiwe.